Wamama semeni ukweli, watoto wote wale ni wa kwetu kweli? Kuna wakati kama baba unatuangalia tutoto twako, unakuta aka kengine aka, hey. Unajiuliza kwamba aka, anyway, uumbaji wa Mungu unaendelea. Alafu Mungu alivyo waajabu, ako ndio kanakupenda kila wakati, dadi, baba, kila wakati kako unatamani kuka, lakini sasa utafanyaje? Nasema mwanangu, kwa sababu walitusaidia kupanda kwenye shamba letu. Basi alikuwa anatuambia dokta nani? Ye, mkwe? Ehe, huyo huyo. Alikuwa anatuambia, tulikuwa tunampongeza. Miti, miti. Akasema, Pastor, hii miti sikupanda. Kuna watu tu walikuwa nakaa hapa, wanakula manani, wanatupa, ikaota tukapalilia. Kuna hii tukaota. Saizi ile miti ni mikubwa, inajulikana ni ya kwake, lakini waliopanda ni wapita njia tu. Kwa hiyo tuna watoto wengine. Kwa kusema hivi, sisemi uende kukagua watoto wako. Uumbaji wa Mungu unaendelea. Mungu anaweza kaleta sample yoyote kutoka kwenye familia. Kama wote mna vichwa vya watermelon, vya tikiti, anaweza kaleta kichwa cha papai, hamna shida. Uumbaji wako unaendelea. Usiseme hiki kichwa cha papai kimetoka wapi wakati sisi wote vichwa vya mviringo kama matikiti. No, uumbaji wa Mungu unaendelea. Kwa sababu unaweza kuwa na mashaka na watoto wako wakati hata wewe baba aliyekulea. Kwa hiyo we palilia, palilia hao watoto. Ile miti pale kwa dokta anakula yeye matunda, na wewe lea hao watoto. Lakini ninachotaka kusema baba, alafu usikie huyo mama ameokoka,